Tunaelekea karibu na mvua. Ndio maana sasa hivi tunaanza kufikiria, na inapokuja mvua unaangalia jinsi gani maradhi haya ya kuambukiza kolera na nini mara nyingi yanatukuta. Na ndio maana sema tunajaribu kutafuta prevention ili sasa lisije likatokezea, kwa sababu swala la kutibu ni kubwa zaidi kuliko swala la kukinga. Sasa haya yote yanafanyika kwamba tunachukua tahadhari tokea mwanzo, inachukua tahadhari, sio kwamba pengine hakuna hata mtu mmoja ambaye pengine, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa, lakini hatuwezi kujifungia ndani katika mazingira yetu. Sasa wageni wanaweza kuja kwa rasmi, wanaweza wakaja njia zisizo rasmi nyingine, lakini pia tuna mtangamano wa hii Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kumzuia mtu wa Kenya asije, ni sehemu ya makubaliano yetu. Huwezi kumzuia kutoka Uganda. Kwa hiyo sema wakati wote ni kwamba tunajaribu kusema kwamba twende kwenye prevention, ili vaa mask, tukae kwenye social distance, safisha mikono kwa sabuni kila mara, ipo karibu sanitizer unayo, weka sanitizer kwa ajili ya prevention. Na leo ndio maana tokea dunia ilivyoripuka hata kipindi hichi cha pili, umeangalia hali tulivyo Zanzibar. Tunaendelea kufanya shughuli zetu, watu wanaendelea kusali misikitini kwa jamaa, tofauti na ilivyotokea ile na sisi Zanzibar ikatupiga ile wave ile, lakini tumekwenda hivyo, na kwa sababu hiyo tunaendelea kusisitiza watu ili tusije tukakumbwa na wave hapo katikati tukashindwa sasa kuanza hatua kama zilizofika mwaka jana ya kupeleka hatua tatu ndo anakwenda kumzika mtu. Sasa hiyo ni kwa sababu ya kuendelea kuchukua prevention. Message yangu ni kwamba katika zoezi hili la kupima COVID tumekuwa tukipata challenge. Challenge moja ni kwamba kweli wenzetu wameitikia sana kuja Zanzibar kwa ajili ya utalii, lakini wakija na sehemu yetu pale wanapopimia pale imekuwa Mazizini, umeona imekuwa na congestion kidogo, na wakati mwingine hata wao wamekuwa dissatisfied na zile huduma ambazo tunakwenda nazo. Tumejaribu sana, tumejaribu kuongeza vituo. Sasa hivi kuna vituo zaidi ya kimoja ambacho wanapiga, kuna Lumumba, kuna Migombani pale, Global na yenyewe Pemba kule tumeweka kituo hivyo hivyo kwa ajili ya kupima, na sasa hivi we are on the way kwa ajili ya kufungua chengine kaskazini pia na Makunduchi. Sasa hivi vyote ni kujaribu kupunguza hizi congestion ili kila mmoja aweze kufanya. Lakini challenge nyingine tuliyoipata, kwa sababu mambo haya tunakwenda manual, watu wame take advantage. Tumekuwa tukipata vyeti feki. Tumewakamata watu ambao wametoa vyeti feki na wengine hatukuwakamata, lakini vinakamatwa pale airport. Na athari ya kutoa cheti feki manake nini? Manake kama watu wengine anaweza sema hapa nasafiri lakini nitapitia Zanzibar kwa sababu nitapata cheti feki. Sasa akiingia kwenye ndege, wakiingia kwenye hizo nchi, akiteremka yeye ana cheti feki negative, lakini akiingia kule ana cheti negative. Sasa akiingia kule akikutikana ni positive, tutaonekana kwamba sisi hatuko serious. Kwa hivyo hilo limekuwa likituharibia, na kwa maana hiyo tumeamua kwenda online, na hivyo ndo nataka niwaambie rasmi kwamba kuanzia Jumanne tarehe 9 kwamba shughuli zile zitafanywa online. Na online maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtalii alipo popote, Mtanzania alipo popote, ataweza kujiregister kwamba mimi nataka nifanye testing labda tarehe 11. Ataingia na wapi anataka kufanyia kituo gani? Atafanya Lumumba, ataweka, ataangalia slot ya Lumumba kama muda wake ule mzuri, saa 4 au 4:30, hapana mtu bado au hakuna mtu, ataweza kuandika pale. Kwa hiyo booking itafanyika pale. Akifika kwenye kituo chake moja kwa moja yeye anakwenda, kwa sababu akishaingia online atalipa online.
Online through Easy Pesa, through Tigo Pesa itakuwepo, au through Visa card, through Mastercard. Kwa hiyo atakuwa amelipa kabisa. Akishalipa kila kitu tayari, kwa hivyo siku akifika kwenye kituo, kituo kitaonyesha tu moja kwa moja, kwa sababu ni online. Na tumeweza kuweka kwenye vituo vyote kutakuwa na computers na internet zinafanya kazi zenye uhakika, mpaka huko vituo vya Makunduchi na Pwani Mchangani ambapo tunataka kuendelea nako, kompyuta na accessories zote tumeshanunua. Kwa hiyo akifika anatoa, anafanya testing, kazi yake imemalizika, majibu yake atayapata hivyo hivyo online. Kwa hiyo hakutokuwa tena na lile zogo la kwenda kukaa pale wasubiri, kama tuseme hayo pengine ambao huko nyuma nyote mlishuhudia yalitoka kwenye, yalitrendi sana kwenye social media. Kwa hivyo katika ku get rid of that, hilo tayari tumeshalipatia ufumbuzi, na kwa maana hiyo kutakuwa hakuna tena zile congestion za watu. Kwa hivyo hata Machi ikija mvua hutoona tena watu pale kwenye Migombani au Lumumba pale, watu wamekuwa congested. Matokeo yake kila mmoja atapata. Lakini pili, kwa sababu ni online, haitokuwa rahisi kile cheti kutengeneza cheti feki. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanatengeneza vyeti feki, naambia mwisho wao tarehe 9. Mwisho wao tarehe 9. Kwa hivyo hiyo nataka message muifikishe huko kwamba kuanzia tarehe 9 tunakwenda online. Kila mmoja atapata huduma na kila mmoja atahakikisha kwamba ile vurugu iliyotokea pale au huko nyuma haipo tena.